Halo, niambie.
Kwa hiyo kaka, umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Ah, nimeenda kwa rafiki yake, nimeenda kwa rafiki yake. Rafiki yake mwenyewe ameniambia toka ameachana naye jana, hajaonana naye.
Eh.
Na najaribu kumpigia simu hapatikani.
Sasa kwa hiyo hapo umeamua vipi?
Kiufupi rafiki yake amenielekeza kwamba kuna sehemu ambayo nikienda naweza kumkuta. Ambapo alimwelekeza naenda.
Kwa hiyo sasa hivi ndio unaelekea huko.
Eh, ndio naelekea huko.
Kuna matumaini lakini ya kumpata au?
Matumaini yapo, yapo. Matumaini ya kumpata yapo aisee.
Basi kila la heri, mimi nakutakia, maana yaani hapa naisikia kuchanganyikiwa.
Basi hamna shida, nitakupa mrejesho, nitakupa mrejesho.
Haya, poa.
Basi sawa aisee, damu.
Haya.
Ah.
Anko Chawa.
Oya.
Shikamoo.
Marhaba.
Nataka sukari 1000.
Sukari 1000?
Eh.
Ah, karibu sana.
Ah, asante.
Ah, karibu. Hapo umepata kama kiwanda. Hapa kama kiwanda mdogo wangu.
Haya.
Yaani unajua hizi sukari naona zipo juu sana, unaweza ukadondoka. Hapa mpaka niweke meza pale.
Asante.
Ah, karibu tena. Mdogo wangu unakuwa sana. Ah! Yaani sasa hivi mambo ni moto. Muzo.
Kaka.
Ah, ndugu yangu.
Mambo vipi? Kwema?
Ah, kwema.
Safi safi.
Ah, kiongozi kumbe. Ah, karibu sana, karibu.
Ehe, vipi itakuwa imejaa chaji kidogo?
Yaani ipo fulu.
Ah, sawa sawa.
Ipo fulu.
Sasa hapa.
Eh.
Safi safi. Sasa nikupe hii.
Imejaa.
Hii vipi? Si itakuwa safi?
Ah, ingekuwa buku ingekuwa nzuri kwa sababu hapa mtaani hapa kwa kishua tunachaji buku hapa.
Eh. Ah, basi kwa mimi nifanyie hivyo kwa leo.
Eh, nakubeba sawa.
Haina shida. Au kuiwasha lakini.
Sikuiwasha.
Iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Ah, asante.
Karibu tena. Jamaa refu hilo. Eh. Sawa sawa. Niache shobo niendelee na kazi zangu.
Umefikia wapi?
Nilikuwa na namba yake, nimeipigia mara ya kwanza imeita ila haikupokelewa kabisa. Nimejaribu tena baadaye kidogo, nimeipigia haijapatikana kabisa, ikiwa na maana imezimwa. Sasa hapo sijajua tunafanyaje.
Hili swala linataka kwenda kuelekea kuwa gumu. Sawa. Umesema namba uliipiga ikaita.
Ya, mara ya kwanza imeita kabisa vizuri, ila mara ya pili nimeipigia haijapatikana.
Okay. Sasa tufanye kitu kimoja. Hiyo namba ichukue, itume ofisini.
Ndio.
Waambie wajaribu kuitrack hiyo namba. Ushafahamu eh? Ina maana kuitrack watajua hii namba iko sehemu gani, inatokea wapi, huyu mhusika atakuwa yuko mtaa gani, ili tupate details kutoka kule, tuendelee na uchunguzi wetu.
Hilo jambo nililiwaza vile vile.
Uliliwaza?
Ndio.
Basi lifanyie kazi.
Basi haina shida.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Zingatia.
Acha nifike ofisini ili nikawape namba washughulike nayo.
Haina haja kwenda ofisini. Hiyo namba ulioipiga, mtumie Afande Bulegea kule ofisini. Yeye atatrack hiyo namba. Alafu yeye atatupa information zote kuhusu hiyo namba iko sehemu gani na eneo gani husika ambayo hiyo namba ina search kwenye location yake.
Basi haina shida.
Ushaelewa vizuri?
Acha nilishughulikie afu nilimalize.
Sasa zingatia.
Basi sawa sawa.
Mimi bado nipo kidogo kwenye mizunguko na Afande Kituga. Sawa sawa. Kwa nafikiri lote litakalongua julizane kwa wakati.
Haina shida, nitawapa taarifa yote itakayotokea.
Majukumu mema.
Sawa sawa.
Sawa.
James. James.
Mm.
Oa.
Mm.
Sikia mwanangu. Mimi mwanangu bado sijisikii fresh. Wewe fuata simu ile afu tujue tunafanyaje ndugu yangu.
Sawa.
Fuata simu ndugu yangu.
Majanga haya.
Chomoka mwanangu.
Poa.
Bwana meneja, kama nilivyokueleza, nadhani shida yangu naweza kutatua, maana nimeelekeza nije kwako.
Labda kwanza tutambuane. Mimi naitwa Kiche. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Sumiri John.
Sumeni.
Ndio.
Sijakuelewa kidogo, najua tena mambo ya mkesha na ukizingatia saizi asubuhi.
Bwana, mimi nimekuja hapa, kuna binti ambao ndo mtu wangu mimi. Toka jana mimi haonekani nyumbani.
Binti
Maana nikimpigia simu hapatikani, na nimeelekezwa nije hapa na rafiki yake.
yeye ni mfanyakazi wako?
Hapana, ni mtu ambaye alikuja na rafiki yake jana.
Ah, sijaelewa bado hapo. Maana hapa napokea wateja wengi sana. Sijaelewa ni binti gani na kuna nini ambacho unafahamu? Hebu nieleze, sielewi yani.
Kuna binti hivi alikuwa amevaa t-shirt jeupe na jinsi nyeusi, mdogo mdogo hivi.
Alikuja na rafiki yake.
Alikuja na rafiki yake, rafiki yake amevaa t-shirt la mistari.
Okay. Huyo binti hajafika bado. Wewe unaishi naye kama mke na mume?
Yule ni mgeni hapa. Nimemtoa huko kijijini kuja hapa kwa sababu yule ni mchumba wangu.
Wewe ni mchumba wako. Na yule dada aliyokuja naye?
Yule ni rafiki yake.
Naye ametoka naye kijijini ama amekuja hapa Dar es Salaam?
Wamekutana hapa hapa tu mjini. Ndiyo.
Sasa iko hivi bwana. Kifupi hapa asubuhi wakati ndo tunafunga walikuja maaskari, askari polisi. Huyo binti kuna tukio jana limetokea la mauaji. Kwa hiyo binti sijajua mpaka sasa hivi nini kinaendelea, lakini mpaka sasa anatuhumiwa kwa kosa la mauaji.
Kwa hiyo meneja, unataka uniambie yule binti kaua?
Kwenye hilo siwezi kuthibitisha kiongozi, kwa sababu kwanza mimi sio daktari na wala sio askari. Kwa hiyo uchunguzi ukikamilika ndo tutajua kama ni kweli ameua, kwa sababu hakutumia silaha, ametumia madawa kulevya kwenye pombe kali, yamepelekea mpaka marehemu safari yake kuwa imeishia hapo.
Bwana, mimi nikuombe kwamba kwanza nashukuru. Nashukuru sana kunipa taarifa hiyo. Nashukuru sana.
Nami nikwambie tu asante, karibu sana.
Basi asante meneja.